Aliyekuwa rais wa Marekani Bwana Ronald Reagan alisema bado adui mkubwa mmoja, Uislamu, nao tutauangusha. Lakini maneno yale yakawa kama ni tambiko. Misikiti inaongezeka Amerika na Ulaya. Malizia kumswalia Mtume Muhammad ni jambo la haki na ni jambo zuri. Tokea watu walipojitahidi kupambana kuvunja na kuua maulidi, lakini ndiyo kwanza maulidi zinaongezeka. Wakifa hawa wasimamizi wa maulidi, wanazalika wengine wasimamizi wa maulidi, sababu jambo lake mwenyewe Mwenyezi Mungu na ni kwa ajili ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad. Ukiisoma Qur'ani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametajwa katika sura ya kipekee, laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan. Maneno haya ukiyatazama katika maweko yake utaridhika. Mtume Muhammad si wa kuchezewa. Mtume Muhammad ni wa kutangazwa. Mtume Muhammad ni wa kutukuzwa. Mtume Muhammad ni wa kuzungumzwa. Wallahi, kwa hakika Mwenyezi Mungu amewaneemesha neema nzito mno waumini pale alipowapelekea wao neno lenyewe rasulan, rasulan. Mungu hakusema idh ba'atha fihim rasula, katumia nakira. Ima utasema ni nakira tu taamimi au utasema ni ya tankiri. Kawaida ya nakira ni kuenea, lakini Mwenyezi Mungu amemtaja Mtume Muhammad kwa nakira, na hiyo iliyokaa hapo tanwini ni tanwinu ta'dhim. Laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan 'aziman. Mtume mwenyewe ni kiboko, na ndiyo maana watu wanaambiwa ukikwama na yako, ukishikwa na yako, mswalie Mtume Muhammad, kwa sababu mtume huyu si wa mchezo mchezo. Mungu asingekuja kumtaja kwa nakira hii. Nikae chini saa 6 sasa na madrasa bado 5, kama walipokesha jana na leo tutakesha. Niseme tu kwamba tumependwa.